Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba ukiona ishara hizi nne, jua mahusiano yako ya kimapenzi hayatodumu milele. Huenda ni kwenye ndoa yako, huenda ni uchumba wako. Haya mambo yakiwa yanaendelea kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, basi jua hayo mahusiano hayatodumu. Cha kwanza ni kutega. Kama mpenzi wako au mwanandoa wako yupo na wewe, labda ni kwenye ndoa, lakini bado anawatega wanaume wengine au wanawake wengine, anajitongozesha kwa wengine, anavaa mavazi ya kutega, ya kushawishi zinaa. Hayo yote ni mambo ambayo yataharibu. Au mwingine anazungumza maneno na wengine ya kuonesha utani wa kizinaa. Hayo yote ni mambo yanayochangia kuharibu na kuvunja ndoa au mahusiano ya kiuchumba. Lakini cha pili, uongo, falsehood. Ukiona mwenzi wako ni muongo mwongo, basi jua hamtofika popote, iwe ni kwenye uchumba au ni kwenye ndoa. Lakini cha tatu, kutosamehe. Nakuta ni mtu wa kunungunika, kulaumu. Ukikosea kidogo, hata kusamehe hakuna au kuomba msamaha hakuna. Hayo ni mambo ambayo yanafanya ndoa au mahusiano yoyote yawe ni changamoto. Lakini mwisho kabisa ni matatizo ya kiuchumi au kukosa uaminifu kwenye uchumi. Fedha kimekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye ndoa za watu wengi. Unakuta ni mwanaume hataki mke wake ajue, au ni mke wake hataki mwanaume ajue. Kwa hiyo unakuwepo uongo, unakuwepo uficho, vinakuwepo vitu ambavyo havionyeshi kama kuna uelewano, lakini pia ushirikiano. Sasa hayo mambo yote yanafanya mwanadamu, inafanya mtu, vinafanya ndoa au uhusiano au chumba usiweze kuwa na misingi imara. Kwa sababu kumbuka, ni watu wawili sawa wenye mitazamo tofauti, lakini ile mitazamo ili iondoke, lazima zile pande mbili ziweze kuelewana, kukubaliana, kushirikiana, kuaminiana, kuzungumza pamoja na kuweza kufikia mwafaka. Sasa hilo linapokosa, ina maana moja kwa moja hamtoweza kupata matokeo. Kwa hiyo jichunguze, wewe na mchumba wako, wewe na mwenzi wako, mna uaminifu, mnaweka wazi, mnazingatia. Lakini pia kuna kanuni za uchumba na kanuni za ndoa. Hizo nimeeleza sana kwenye video nyingi ambazo pia utafuatilia mitandaoni utaweza kuzipata, kwa sababu kuna kanuni za uchumba na kanuni za ndoa. Kanuni za uchumba ukizipeleka kwenye ndoa utafeli. Kanuni za uchumba ukizipeleka kwenye ndoa au za ndoa ukizipeleka kwenye uchumba utafeli. Nawapenda. Jesus name. Shalom.